Janmohammed mapema hii leo alichaguliwa bila kupingwa kama mwenyekiti wa shirikisho la kriketi nchini. Zahra ndiye mwanadada wa kwanza kushikilia uongozi wa shirikisho la kriketi duniani na alidokeza kuwa atafanya kila juhudi kuimarisha mchezo huo humu nchini.
That's like being in school.
Zahra Janmohammed au Jackie anavyotambulika na wengi ndiye mwenyekiti wa shirikisho la kriketi nchini, Cricket Kenya. Zahra pia ameingia katika vitabu vya kumbukumbu kama mwenyekiti wa kwanza wa jinsia ya kike kuwahi kushikilia wadhifa huo duniani baada ya kuchaguliwa bila kupingwa. Kwenye hotuba yake aliahidi kuboresha viwango vya mchezo huo nchini Kenya na kuendeleza kriketi ya kinadada. Haya yanajiri timu ya kinadada ikijiandaa kuelekea nchini Tanzania kwa mashindano ya bara Afrika.
As I take over the leadership of this organization, I would like today to make a covenant of uniting everyone for the benefit of the sport, and that my agenda will be to grow the sport and achieve measurable results. My office will have an open door policy for development.
My hope remains that the new leadership will be able to engage and reconcile, if it needs to, all three provinces and be able to function genuinely as a body representing the cricket interests of the country.
It's what you do on the administration level and at the same time what you do on the field.
Zahra pia ananuia kufanya kazi na wachezaji wakongwe na wale waliostaafu ili ujuzi waliopata kwenye mchezo huo utumike kuinua kriketi. Hata hivyo, sio wanachama wote walihudhuria mkutano wa hii leo, kwani wale wa mkoa wa Bonde la Ufa na wa Pwani hawakuwepo.
It is time that we honor these players by utilizing their services as ambassadors of the game of cricket and raising new stars who can emulate them.
Kwa sasa Zahra anaangazia kuhakikisha kuwa Kenya imefuzu kwa dimba la dunia, huku Kenya ikipangiwa kuchuana na Canada Machi mwaka ujao. Victor Ogale, KTN Michezo.